Urusi imemkamata kijana aliyekuwa akitumika na jeshi la Ukraine kwa kuuza siri kwa jeshi hilo. Raia wa Urusi aliyeajiriwa na kampuni ya kutengeneza bidhaa za kijeshi amenaswa akiuza taarifa za kijasusi kwa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa idara ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB ambayo imeripoti siku ya leo Jumanne. Mwanamume huyo ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 40 na ambaye hakutambuliwa kwa jina alifichua siri kwa idara ya ujasusi ya kigeni ya Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Kulingana na picha zinazoonyesha wasiwasi na mahojiano ya mshukiwa, ushirikiano wake na Kiev ulianza takribani miezi 6 iliyopita. Alisema alishiriki maelezo kuhusu kifaa cha kisasa cha kijeshi pamoja na kuratibu kambi za kijeshi za Urusi pamoja na Kiev badala ya kulipwa fidia. Mshukiwa anakabiliwa na kifungo cha chini ya miaka 12 jela iwapo atapatikana na hatia, FSB ilisema. Taarifa hiyo ilisisitiza kuwa usaliti huo uliweka wazi vikosi vya Urusi vilivyohusika katika mzozo wa Ukraine kwenye hatari zaidi. Maafisa wa Urusi wameishutumu Kiev kwa kupanga njama nyingi dhidi ya mauaji yaliyolengwa. Kesi ya hivi punde ya hadhi ya juu ilitokea mapema mwezi huu wakati bomu lililorushwa kwa mbali na kumuua Jenerali Igor Kirillov, mkuu wa kikosi cha ulinzi wa radiolojia, kemikali na biolojia cha Urusi na msaidizi wake. FSB imemzuia mshukiwa katika kesi hiyo ambaye inadaiwa aliahidiwa zawadi ya dola 100,000 kwa kutekeleza mauaji hayo kwa niaba ya Kiev. Hata hivyo, Urusi ipo makini katika kila hali, ambapo wakati huu imeahidi kumkamata yoyote na kuhakikisha kwamba usalama wa taifa hilo unakuwepo muda wote. Hata hivyo, Urusi katika kipindi ambacho imeendelea na vita vyake huko nchini Ukraine imekumbana na misukosuko, na miongoni mwao ni baadhi ya raia wa kigeni pamoja na raia wa ndani kutafuta siri hasa za kijasusi ndani ya taifa hilo. Lakini Urusi imefanikiwa kuhakikisha inalinda kila kitu kinachohusiana na kushughulikiwa kwa ujasusi wa ndani ya nchi yao. Hata hivyo, miongoni mwa changamoto kubwa ama kile kilichofanyika ndani ya Urusi ni kuuawa kwa Kirillov, jambo ambalo limewafanya wamekuwa makini katika idara zao za kijasusi, na mara nyingi wamekuwa wakijihusisha sana na ujasusi wa nje kuliko wa ndani. Lakini katika kipindi hiki Urusi imesema kwamba itazingatia pia ujasusi wake wa ndani, kwani moja kati ya maeneo muhimu ya kulinda ni katika taifa lao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kijana wa Kirusi ambaye alikuwa akiuza taarifa za jeshi la Urusi kwa nchi ya Ukraine. Basi unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.